J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Jua Yanga nimefungwa na mechi hizi tatu, Tabora, alafu nikachezwa na Azam, alafu nimefungwa tena na Al Hilal. Kwa hiyo tunaumia. Timu kubwa kama Yanga, timu yenye kiwango kikubwa, yenye wachezaji wakubwa, tumesajili kwa miera mingi, tunakuja kufungwa mechi tatu mfululizo. Tumeumia na tumepokea, lakini Yanga sio mbovu. Tumeteleza, kuna kiupepo fulani kinatupitia. Hata manabii kipindi wanasimamisha dini na wenyewe walipitia mateso ndio wakasimamisha nini? Dini. Naona mwaka huu au ligi hii Yanga atachukua kombe kwa kupitia mateso. Misimu mitatu iliyopita alichukua kirahisi rahisi, lakini msimu huu atapata mateso sana mpaka anachukua kombe.
Kwa bado una imani ya Young Africans kuchukua kombe?
Hamna timu Tanzania na haitatokea miaka mitatu ya kuchukua kombe la ligi ya ndani. Haya ni mateso, ndugu mwandishi wa habari, sio kama umenielewa. Kinachotuuma sisi wana Yanga, sisi mpira VIP ndo tunaotaka, na imaanisha klabu bingwa. Yanga tuliposajili na kwa watambulisho wa kina Boka, tulitangaza sisi kwamba tumesajili kwa ajili ya klabu bingwa, sio kwa ajili ya ligi ya ndani hawa kina Makoro wanaojitafuta tafuta. Sasa tunakuja kufungwa na Al Hilal, maumivu tulionayo mpaka mimi akili yangu ya kijinga sometimes natamani na onieni wivu watu waliokufa. Naona kama wana maisha mazuri. Hayo ni mawazo yangu ya kijinga. Sometimes nakaa nawaza, kwa nini Yanga wasiende wakachungulia hizi mechi? Mganga akiwaambiaje bwana inabidi watu watolee kafara 30. Mimi kwa lazima yangu alitoe kafara niondoke duniani au niwe zezeta kabisa ili Yanga iende mbele. Hii kwani mawazo yangu mimi nayowaza. Hivyo unavyoona Yanga ilivyopanda ni ya kufungwa kweli. Mtita TV. Yanga tumepelekea moto watu nini, tumebeba makombe, tumempiga mtu goli 5. Alafu pia na huyu kocha alioletwa ni mzuri, siwezi kujua. Lakini ndo anaanza kutambaa mpaka hajajua kikosi mimi kunitendaje. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Nakuomba ya Rabbi, wewe ndio uliumba kila kitu. Naomba Yanga jameni ikae kwenye mstari. Kesho kuta na kibarua na Namungo. Namungo nkaja akasuna akinifunga mimi Yanga nitapita wapi? Alafu nilikuwa nasemaje? Leo Simba anacheza shirikishi. Simba akishinda hii mechi wana Yanga tutapita wapi Tanzania? Hawa makoro sasa hivi wamepekwa eda miaka mitatu, wana hasira na sisi kama Tabora waliweka sherehe wakasherekea pale ubaya ubaya. Hey, leo tukifungwa akifunga itakuwaje? Mwenyezi Mungu naomba leo chumvi na sukari visiambatane, iwe chumvi chumvi. Mle mle tulipopigwa jana goli 2. Naomba na Simba leo ifungwe ili watu wote tukae sawa. Mungu nisikilize dua yangu ya Rabbi, nakuomba. Mimi naumia Mtita TV. Narudia tena, na waonieni wivu watu ambao wapendi mpira. Mna maisha mazuri nyinyi. Mimi naipenda Yanga. Mnavyoniona hapa mimi nimeharibika kisaikolojia. Kama mna hela mnichangie, niendeni kwa daktari wa saikolojia akanitibu akili yangu azoeke sawa. Mara tatu mfululizo napigwa, alafu pale pale kwenye mshono limodo wao alikuwa ni Azam. Yaani wanachokifanya mwachia bingwa anacheza, bingwa anacheza, anacheza, anacheza. Wao wanakuja kushtukiza kitu. Haya Tabora mle mle. Haya Al Hilal mle mle. Lakini Yanga ni kubwa. Yanga tutapobadilisha mfumo, Yanga itakuwa nzuri. Yanga bado ni bora. Tukimwangalia mtu kama Boka ni mchezaji mkubwa duniani. Aziz Ki ni hatari, tuko vizuri. Djigui Diarra kipa wa dunia. Lakini huwezi kumlinganisha na Ateba. Ateba ni mchezaji mdogo, hata kandondo kapo mamtaki. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba wana Yanga, msije mkasema Yanga imeshuka. Yanga iko vizuri. Kuna kiupepo fulani kimetupitia, na nawahakikishieni wana Yanga tunabeba ndoo ya NBC. Washabiki wa Simba sio utani. La mwisho, nendeni kwa kale katoto katenge tengelele tengelele tenge tengelele tengelele, mkakate kichwa. Sisi tulikuwa tunainua kombe la ligi ya ndani, nyinyi mchukue kile kichwa cha tenge muinue juu, ndio tutakuwa kombe lenu.
Leo umekuja kutazama mchezo, unategemea nini?
Nimekuja kutazama mchezo na nimekata tiketi na ninamuomba Mungu nilivyofanywa jana na Simba afanywe hivyo ili nchi iende sawa.
Umeweka ahadi leo au unaogopa?
Niweke hadi na mimi siwezi kuogopa. Kama leo Simba afungi goli 2, William wa Simba naomba unisikilize. Naomba washabiki wa Simba wasiniogope, wachukue panga lile lirefu, wanilaze, wanikate kichwa, wanikate kichwa, wachuja kichwa. Wakipiga faulu na serikali yasingilie. Wewe. Narudia tena, kama Simba leo afungi goli 2, wachukue wakinae Wanikatwe kichwa afu kwanza hicho kichwa wakinyoi. Wakikimaliza wakiweke pembeni William wa Simba ndo awe refa. Alafu Kinyago avae pensi. Wakipiga faulu. Na nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naiomba serikali yetu tukufu iliyotuletea amani Tanzania. Na mpaka leo inatuletea amani. Vita tunaviona kula tuvijui. Ikija ikasikia taarifa kama Baba Rabi alikakatwa kichwa, kikapigwa faulu, isingilie babangu mzazi naye ni Simba kindakindaki. Na yeye apige penalty. Nani? Faulu. Pia na mimi nashukuru.
Bwana, mambo vipi? Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.